Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwa karama zake na kwa uwezo wake ametujalia sisi, mimi unayenisikiliza na kunitazama na wewe, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya. Leo tunachukua nafasi ya kuzungumzia ama kutazama maajabu ya mti unaoitwa mgude. Mgude ni mti ambao unapatikana sana kwenye misitu ama baadhi ya mikoa. Mgude upo, inapatikana mingi mingi. Huwa kawaida mgude ulivyo huwa unakuwa ni mrefu sana, yaani maana yake unakwenda pengine unaweza ukawa kuna unaona kama njano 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 njano, yaani kwa maana yani umenyooka juu unakuta ndio unachanua. Ninaposema hivyo tutaonyeshana picha zake hapo mbele za mgude ili ujue mgude ni mti wa namna gani. Sasa leo tunahitaji tuangalie maajabu ya mgude kiuchache sana, kwa sababu maajabu yake ni mengi. Kadri tunavyokwenda tutakuwa tunagusa kidogo kidogo. Kwanza, mgude ni mti ambao unasaidia mambo mengi sana, mengi sana. Mfano, mgude unasaidia wale wanaosumbuliwa na majini sugu. Kuna vijini vingine ni sugu, yani hata ufanyeje. Lakini vile vile pengine una maradhi sugu, na pia kwa wale ambao wanaobeba ujauzito, ujauzito wao unaharibika, pengine ukifika miezi mitatu umeharibika, mwingine inafika mahala ujauzito unaharibika miezi miwili. Sasa hii kidogo ni mtihani. Wewe unaoharibikiwa ujauzito mara kwa mara, mgude utakusaidia. Lakini vile vile kuna yule ambaye kabisa mpaka anasemwa vibaya, maana yake yeye habebi kabisa ujauzito. Yaani maana yake toka alivyoingia kwenye ndoa mpaka sasa hata harufu ile ya ujauzito hapati. Sasa na wewe pia nataka nikupe faida ya mgude. Hizo ni faida chache sana za mgude, faida chache sana za mgude. Hemu dada yangu ambao wewe unasemwa na mawifi, unasemwa na mashemeji, unasemwa na wakina mama wakwe hawa. Kuna kina mama wakwe wengine subira hawana, wanakusema juu ya ubebi ujauzito. Kuna wengine mpaka inafika mahala wanapewa maneno mabaya kabisa, mnakaa tu hapa mnajaza choo tu hapa, hii kwa sababu haleti matunda katika ndoa. Sasa nakupa faida, nakupa hii faida, nitakuelekeza wewe ambaye hubebi ujauzito unafanyaje, na wewe ambaye unabeba ujauzito lakini haukai pia na wewe nitakwambia unafanyaje. Hii hali ya kubeba ujauzito haukai, mambo mengine nyingine inakuwa pengine unasumbuliwa na jini, unaweza ukawa una ashkul jini, inawezekana una humu murlam, inawezekana una vijini jini vya ajabu ajabu vingine vingine ambavyo vinakufanya kuharibu ujauzito wako. Hii pia huu mgude utakusaidia, nitakwambia wewe. Leo nataka nizungumzie kwa watu wenye maradhi tu kwanza. Maradhi kimfano, mtu kalogwa, kafanyiwa vitu vibaya, inafika mahala inawezekana mwingine anatupiwa uchawi wa ajabu ajabu tu katika mwili wake, anavimba vimba, ama inawezekana uchawi tu miguu inaumauma, inafika mahala kuna vitu anahisi kama vinamtembea kwenye mwili. Nataka tuzungumzie kuhusu maradhi, mgude unasaidia nini kwenye maradhi? Ndio leo nataka tupite huko, ila nifuatilie, nitakupa wewe faida dada yangu ambao ujauzito unakuwa unatoka wewe ambao haushiki kabisa, wewe unaosumbuliwa na majini sugu yanakugaragaza garagaza, basi pia nitakupa. Lakini leo nazungumzia watu wenye maradhi kutokana na komenti zenu, basi nataka nikupe faida wewe ambao unasumbuliwa na maradhi, huu mgude unakusaidia kwa namna gani?
Unaona unaosumbuliwa hayo, inawezekana ukaunasumbuliwa na maradhi ya mara kwa mara, nitakupa suluhisho. Lakini vile vile wapo kina mwanamke anahitaji kupata mtoto. Kama mwanamke anahitaji kupata mtoto, kijana mwenzangu au baba mwenzangu, unahitaji na wewe uweze kuitwa baba, basi jiandae, endelea kunifuatilia katika chaneli yangu ya Sultan Online TV. Hapo mbele hapo nitakupa faida yake, ujue unatatua vipi jambo hili baina yako na mkeo, ili na wewe ujiandae kuitwa baba. Lakini vile vile kwa watu ambao wanasumbuliwa na maradhi, utatumia magome ya mgude. Toa magome ya mgude, bandua na mizizi ya mgude, angalia viwili hivi. Ukipata magome sawa, na ukipata mizizi ya mgude sawa, kimojawapo kati ya hapo. Lakini pili vile vile tafuta majani ya mbaazi au mizizi ya mbaazi, kimojawapo nao hapo. Ukipata mizizi sawa, ukipata majani sawa. Hivi vyote changanya kwa pamoja, kisha baada ya hapo vichemshe. Ukishachemsha utatumia kunywa ujazo wa kikombe kidogo kile cha kahawa, ujazo wa kikombe kidogo cha kahawa utatumia kunywa. Kwa mtu mwenye maradhi yoyote yale ambao ni maradhi yoyote ambao unaona yanakusumbua, huu mgude una mambo mengi, ndio maana nimekupa faida hiyo. Chemsha hivi vitu viwili, kisha ukishachemsha tayari vichemke, utatumia kunywa insha Allahu Taala ujazo wa kikombe kidogo cha kahawa. Tahadhari, naomba usizidishe. Sasa ukishachemsha tayari, unachemsha kwa muda wa dakika 5 tu, kisha ipua. Sawa, utakunywa ujazo wa kikombe kidogo cha kahawa, ila tahadhari, chonde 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 chonde, mfuatiliaji wangu na mtazamaji wangu wa chaneli yangu, nataka upate majibu, usizidishe kiwango. Ujazo ule ule wa kikombe kidogo cha kahawa tumia kunywa asubuhi na usiku, asubuhi na usiku. Na yale makapi yatakayokuwa yamebaki pale, weka kwenye maji ya kuoga, tumia kukoga kwa muda wa siku 7. Kama hii dawa unakunywa asubuhi na usiku kwa muda wa siku 7, basi vile vile unahitajika ujue kabisa na kukoga naye utakoga vile vile kwa muda wa siku 7. Napenda kitu kimoja jamani, napenda sana, inafaa sana endapo kama kila siku utatengeneza dawa mpya. Makapi yale ukishayakoga tayari yatupe, nenda tena, toa tena, kama mti uko unao karibu hapo. Kama mti uko mbali sio mbaya ukayatumia hayo hayo kwa muda wa siku 7, lakini kama mti uko karibu badilisha, weka tu nyingine. Kwa idhini ya Mungu insha Allahu Taala, Allah atakufanyia wepesi, utaondokana na maradhi yanayokusibu. Sasa hapo mbele tunapokwenda, tunaenda kumzungumzia mwanamama ambaye anajiandaa kuitwa mama, na wewe baba ambao unahitaji kujiandaa kuitwa baba kwa kupitia mgude. Nitakuelekeza. Wabillahi taufiki. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.